بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wapenzi katika imani, nini dhumuni na nini lengo la kuyazungumza maneno haya? Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu, sisi Waislamu tunafunga sana katika huu mwezi wa Rajab, na kufunga kwetu tunategemea hadithi hizi ambazo ni dhaifa wa maudhua, kwa kuwasikia baadhi ya mashehe wakiwa wanawatajia watu maneno haya wakiyasingizia ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaona kuna haja, nikaona ya kwamba niwape faida ndugu zangu wenye Waislamu, ya kwamba haya maneno ambayo tunayotiliwa mkazo na nguvu tuyafanyie kazi kwa kufunga huu mwezi wa Rajab ni maneno ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammida, yoyote ambaye atanikadhibisha mimi kwa kukusudia tu kwamba mimi nimesema na ili hali sijasema, kwamba mimi nimetenda na ili hali sijatenda, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandae makazi na mashukio yake ni motoni. Sasa leo ukiyazungumza masala haya ya uzushi, watu wanakuambia bwana, hatuendi mbele shekhe, siku zote bwana watu ni bid'a, hadithu maudhu'a, hadithu dhaifa. Watu wanayazungumzia masala kama hayo, lazima tuyazungumzie kwa sababu dini ya Mtume aliyotuachia inachafuliwa, na kama inachafuliwa itafikia mahala tusipoingilia kati tutakuja pewa hadithi ambazo sio sahihi, na hatimaye tuzifanyie kazi tuone ya kwamba ndiyo Uislamu na kumbe sio Uislamu. Katika kila kona Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa maadui. Kuna maadui ambao kwamba wanaichafua sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutengeneza hadithi ambazo hazipo sahihi. Leo naweza kutoa mfano, nimemaliza hotuba yangu, lakini naweza kutoa mfano kulingana na upande mwingine watu wanavyomsingizia Mtume na kwenda kufanya mambo ambayo sio sahihi. Mfano, wanayasema maneno haya ya kwamba Mtume amesema tawassalu bijahi fa inna jahi inda Allahi adhim, eti kwamba anatuambia sisi ambao ni umma wake tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia cheo chake Mtume, hakika ya cheo chake Mtume mbele ya Allah ni kikubwa. Nani ambaye asiyejua cheo cha Mtume mbele ya Allah? Kila mmoja anakifahamu cheo hicho. Lakini inakuwaje watu wanawekewa masala kama haya? Sasa watu wanaingia kwenye ushirikina bila ya kujijua. Mtu anakaa anamuomba Mungu amuondolee matatizo yake kwa kupitia cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii haifai. Na lau kama lingekuwa lawezekana hilo, wangelifanya masahaba ridwanullahi alaihim, lakini hakuna sahaba aliyefanya hivyo, akatawasali kwa kupitia cheo cha Mtume, akatawasali kwa kupitia Mtume, hakuna hata mmoja. Leo angalia mfano, kulikuwa na ukame wakati huo. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Abbas ambaye ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuleta mvua, ule ukame uweze kuondoka.
Baada ya kuomba Abbas, Omar akaingilia kati na yeye akaomba, akasema, ewe Mwenyezi Mungu, kwa kupitia dua ya Abbas, kwa kupitia dua ya Abbas tuletee mvua ambayo itakuwa na faida na manufaa. Kabla hawajaondoka kwenye kiwanja ambacho walikuwa wakiomba, mvua tayari ikaanza kumiminika. Mbona wasiombe kwa kupitia cheo cha Mtume Allah awaletee mvua? Mbona wasiombe kwa kupitia utume wa Mtume Muhammad awaletee mvua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona hakuomba kwa kupitia ubinadamu wa Abbas ami yake Mtume, akasema kwamba yeye Allah kwa kupitia Abbas tuletee mvua? Mbona hakusema hivyo Umar? Kwa sababu masahaba wamelelewa katika aqidatu sahiha, aqida na imani iliyokuwa sahihi. Lakini leo Waislamu wa leo tunachanganywa kwa kupitia mambo mbalimbali. Sheikh, ukiomba kwa kupitia cheo cha Mtume habari zako zitakwisha. Na ndio leo imefikia mahala mpaka watu wanakwenda kuomba kwa kupitia mashehe makaburini. Nendeni kwenye makaburi ambayo yanaitwa ni makaburi ya mawalii. Nenda Makina Road pale, waulize madereva watakwambia hilo. Makina Road hapo, mtu anakwenda pale anaweka nadhiri kwa maiti akisema ya kwamba shekhe, mimi nimekuja sina kazi, lakini nimekuja kwako, naomba unisaidie. Leo nikipata kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakuja kutoa sadaka hapa kwako shekhe. Na Mungu alivyokuwa mkubwa, shekhe anaondoka, yule bwana anaitwa, anaandikwa kazi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Akishaandikwa kazi kule, imani yake yule shekhe ndiye aliyenifanyia mpango mimi nikaandikwa kazi. Anapiga ruti zake Kampala, Mombasa, Sudani, Mombasa. Mshahara wake wa kwanza akiupata, anakwenda kuweka kwenye kaburi la shekhe. Shekhe, nashukuru umenisaidia, kazi nimepata, tena kazi yenye mshahara mzuri. Anauweka. Yeye kila kona tu yule aliyewekwa kulichunga lile kaburi anauchukua mzigo, maana wajinga si ndio waliwao. Anauchukua mzigo, basi shekhe ashachukua sadaka yake. Wallahi nawaambia ni kisa ambacho ni cha ajabu. Nifunge hii hutuba yangu kwa sababu wakati umekwenda. Kwa sababu gani natoa visa hivi na kwa sababu gani nayaeleza haya? Ni kwa sababu watu kuchelea kuyazungumza haya mambo ya uzushi imepelekea leo watu wanamshirikisha Allah bila hata ya kujua wengine. Watu wamekwenda Makina Road pale, wanakwenda maulidini. Watu wa maulidi mtasamehe, lakini ni washirikina sana kupitia maulidi yenu. Wamekwenda pale kwenye maulidi, maulidi yakiwa yanaendelea yale, watu wakija wakitahamaki, saa ndani ya msikiti haipo, ishakwenda zamani. Wale wanaokuja kwenye maulidi si wote wamekuja maulidini kufata mpunga. Nasema hivyo kwa sababu kama maulidini hakuna mpunga, hakuna atakayekwenda. Weka ugali na sukuma, utawaona watu ni mcha mbili mtele. Tunaona vizuri eh? Saa imekwenda pale, haipo. Imamu akasimama akasema, jamani, tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada. Wanaita ibada siku hizi, wanakengeuka wakisema ni ada, si ibada, maana hawana dalili katika hilo. Tumekuja kwenye ibada ya maulidi hapa, alafu na nyinyi mmekuja kufanya mambo ya ajabu ajabu, na waombeni kwa ajili ya Allah mrudishe ile saa. Watu zii, hakuna hata mmoja aliyeshtuka. Imamu akakumbuka, hapana. Akasimama, jamani, si mnakumbuka tumekuja kwa ajili ya nini hapa eh? Tumekuja kwa ajili ya huyu walii wetu hapa. Sasa basi, malalamiko haya ya kuibiwa saa msikitini nitayapeleka kwa shekhe wetu huyu. Shauri yake yule ambaye hatorudisha na amechukua lile litakalomkuta. Haikufika alfajiri, saa iko pale. Sasa niambieni nyinyi wenyewe, mtu katajiwa Allah hakuwa na hofu ya Allah, lakini katajiwa shekhe ambaye ni walii Asije akamdhuru moja kwa moja, akashtuka na akaingiwa na hofu na uoga, saa akairudisha. Haya ndiyo matokeo ya kuyavumilia mambo yanayofanywa ambayo sio ya kisheria, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo tuliyoyasikia kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufaidika na tuweze kujiweka mbali na yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuweza kuyafanya wala hakuweza kuyasema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.